Nchi Tanzania.
Naam.
Hili ndiyo gazeti la Nchi. Habari kubwa kwenye hili gazeti, wao wanaandika CCM yafyeka.
Au mwandiko wao kweli kama vita.
Kaa vita.
Mbona kufyeka?
Wanataka kutuchonganisha Agrey na Mongella.
Kwamba John Vianney Mongella
Kwa hiyo Mongella atapangiwa kazi nyingine.
Lakini pia Isa
Kwani lazima pangiwe?
Sijui tu.
Gavu Usi na Paul Chacha. Bana.
Na Mongella msishangae alitolewa kwenye ukuu wa mkoa, anaweza karudishwa kwenye ukuu wa mkoa.
Kwa sababu
Anaweza tu kama mkuu wa mkoa wa Tabora, si ndio?
Anaweza
anaweza siwe popote pia, wala
Lakini pia
Anaweza, sio lazima.
sio dhambi.
anaweza kaa mwenezi vyovyote.
Sio dhambi. Mwenezi tena.
Mwenezi.
Mwenezi kwenye mwenezi washamaliza jana.
Si mmesema anaweza kaa popote, na mimi nimetoa mfano.
Au labda mwenezi wa mkoa.
Jamani, unaona mnavyoshangaa?
Mwenezi wa nini?
Nyie mmesema naweza kaa mkuu wa mkoa, na mimi nikasema naweza kaa mwenezi. Si ni mfano.
Mwenezi kwenye chama chenu cha kuweka na kukopa. Yaani kwetu sisi kwetu tuna mwenezi bana wewe.
Si ndo alikuwa anatoa majina hayo jana.
Yameeneza jana haya yaliyofanyika.
Unaweza ukatoa na akaja nini?
Awe atakuwa na mkosi huyu kijana jamani. Kama ndo
Mfano. Anaweza asiwe popote.
jamani, mwache atulie kidogo.
Atulie nani sasa? Nani atulie?
Mwenezi.
Mwenezi wa sasa.
Bwana anahangaika.
We amezungushwa.
Akazungushwa sana. Zungushwa sana.
Kivipi?
We.
Kutoka hapa kwenda hapa kwenda hapa.
Kaa pale, kaa pale,
Sana
Kwani
toka hapo, kaa
sana.
kuna shida gani?
pale.
Atulie bwana, anunue uwanja. We, wibu. Simiyu ana kiwanja hiyo. Maana hakukaa
Unajuaje?
Arusha pale, hajamaliza mitaa mingine haijui. Labda kama alijua akiwa mkuu wa wilaya. Jamani, Mwananchi wanaandika CCM YAFYEKA vigogo wanne secretariat. Ni naibu makatibu wakuu bara na Zanzibar, wamo makatibu wa fedha organization. Agrey Mwanri arejea kivingine, wachambuzi watia neno. Kurasa wa pili na watatu tutasoma.
Na mmetia
Tushatia kwa kweli.
sana pale wachambuzi.
Mwanri, Abdi, Chacha wako katika habari picha na Jamal wanaonekana hapa, ndio safu mpya hiyo.
Sura mpya ndani ya chama.
Naam.
Lakini kwenye nafasi wala sio wapya sana kwenye chama, ndio sana.
Kwenye nafasi kwenye chama wana vigogo hao. Amina Mbonde anasema mabadiliko ya viongozi wa sekretarieti si lazima yawe tafsiri ya kushindwa kwa waliokuwepo. Nini?
Ndio Rebecca.
Msifanye hivyo. Mara nyingi ni mkakati tu wa kuingia mitazamo mipya, kuingiza mitazamo mipya ndani ya chama, kutumia uzoefu tofauti na kuhakikisha taasisi inabaki kukabiliana na mazingira mapya ya kisiasa.
Naam. Usiseme wamefyekwa.
Wamefyekwa. Fyekwa kama walikuwa anategalega hivi. Kilio kupungua ujazo gesi kwenye mitungi, tutasoma kwa uzuri zaidi, bado ni kilio na tumeambiwa tuwe tunapima.
Alafu kweli unajua unanunua mtungi unakaa siku ngapi?
Maana mtungi sasa hivi 63 kwa wale nani.
Ule mkubwa
Amna mkubwa wa wapi? Ni wa kilo 9.
Oh, mwanangu ukisema mkubwa,
63. Sasa ule mkubwa
Sijui.
ukisema
jiba.
Wananunua mikubwa watu.
sasa mkubwa wa kiwango gani Teddy?
Huu mkubwa huu tunazungumzia hapa ni kilo 9, ile kilo 9, kuna 9, yes 9, yes ni 9 ile ndio 63 kwa sababu si ilikuwa 55.
Sawa sawa.
Yes. Tofautisha kujaza na kununua full. Kujaza sasa hivi ndio 30.
Kununua full.
Ndio hiyo amekutajia.
Habari nyingine, chanzo mgogoro manispaa Moshi chamulikwa, utasoma kwa uzuri zaidi.
Hawajamaliza tu.
Naona wako hapa. Mwalimu wa uawa akizuia mifugo eneo la shule, ni huyu mwalimu Nisetasi Dimoso kule Galula, Songwe.
Bwana. Songwe.
Na tulimtafuta afande RPC kwa sababu ni tarehe 22 ya mwezi Julai. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Jabiri Makame na kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na afande RPC walifanya ziara kule ya siku mbili nafikiri.
Kabisa.
Sahi.
Na moja ya wito wake RPC ilikuwa ni, na akiwa Galula, akiwa Mbuyuni, alitoa haya migogoro ya wafugaji na wakulima, lakini migogoro ya ardhi, migogoro ya kwenye ndoa, wivu wa kimapenzi.
Pale pale. Wakulima.
Anasema kule Mbuyuni Matukio mengi anayoyapata ni ya mauaji yanayohusishwa na migogoro ya aina hiyo. Sasa ndio wiki moja tu imepita, anauliwa mwalimu kwa mgogoro ule ule ama kwa ishu ile ile ambayo kamanda alikuwa anawaomba wanambuyuni waachane nayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaona kama linahitaji mikakati mingine mipya.
Yeah.
Malipo kwa njia ya digitali sasa rasmi, utasoma kwa uzuri zaidi ukipata gazeti ya nakala gazeti hili. Kuna habari nyingine hapa inasomeka
Vipi?
au basi jamani, nimemaliza gazeti Mwananchi Tanzania.
Susome imeandikwa kwenye gazeti Njibala.
Sawa.
Maliza Teddy.
Maliza tena.
Maliza.
Gazeti Uhuru kweli daima linaandika Agrey Mwanri naibu katibu mkuu mpya CCM. Habari hii imeandikwa hapa, ndo habari kubwa. Achukua nafasi ya Mongela. Abdi Muhammad avaa viatu vya Dimwa. Chacha amrithi Gavu.
Sasa hapo soma kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Asha Rose Migiro.
Nani sasa?
Daktari.
Kwenye nini sasa?
Kwenye mabadiliko ya chama
Chama cha wapongeza marais Samia Mwinyi kwa uongozi wenye matokeo chanya. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lakini wapo viongozi hapa ambao wamechaguliwa CCM, bila shaka tumewataja kwenye magazeti mengine. Lakini habari nyingine inaandika wasomi wapigilia msumari umuhimu wa mawasiliano. Habari hii utaisoma ukurasa wa ndani gazeti Uhuru. Lakini polisi wataja chanzo kupungua kwa uhalifu. Habari hii utaisoma kwa undani. Lakini
hawafurahishwi na hili jambo polisi.
wakipungua wahalifu Jibala bwana.
Nye, malizeni taarifa hii.
Watu 6 kunyongwa kushambulia kanisa. Habari hii utaisoma ukurasa wa 5. Boti za uokozi nguzo muhimu ya usalama ziwa Victoria. Habari hii utaisoma kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine inaandika aliyeoa mwanafunzi kwa mahari milioni 4 adakwa. Ukurasa wa 5 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini kocha Simba hajakata tamaa kombe la Kagame.
Safi kabisa. La Kagame kabisa kabisa.
Habari hii utaisoma kwa undani zaidi. Uzalendo ile ningesoma nyingine ungesema he, uzalendo wakatisha maisha ya mwalimu akilinda shule.
Uko vizuri sana.
Habari hii utaisoma kurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru kweli daima.
Na tumeambiwa tufundishe uzalendo hadi shuleni.
Ni hayo.
Sasa ndo kama hivi kuna
Nimemaliza.
Shadrack ulihoji kuhusu polisi wataja nani? Wewe umeoni livi?
Polisi wataja chanzo kupungua kwa uhalifu, nasema wafurahishwi na hili jambo.
Mimi sijahoji.
Yaani kwa sababu kwa nini mwandishi ametumia Kiswahili? Sikuwa angesema polisi wataja mafanikio kuna
Tuje nalo kitovu cha hoja. Si una gazeti moja limebaki.
sawa bana.
Ushamaliza?
Asante sana kwa kuniona. Nashukuru sana.
Gazeti gani kwani amebaki na?
Majira bana, nashukuru.
Yeah.
Mimi nilikaa mimi sina shida kwa mmeniona.
Muda wa jaramba huu.
Nawashukuru sasa, si upendeleo jamani. Majira wanaandika CCM yafanya mabadiliko ya baadhi ya vigogo wake, ni sekretarieti na kamati kuu ya ipitisha ratiba ya uchaguzi wa ndani, ya wapongeza Rais Samia, Dkt. Mwinyi kwa uchapakazi. Utasoma kwa uzuri zaidi ukipata nakala ya gazeti hili. Habari nyingine, TISEZA yaja na mbinu mpya kukuza uwekezaji. Habari iko hapo, utasoma ukurasa wa 4. Lakini Majira pia wanaandika vikwazo vya tendo la ndoa kwa wafungwa vyaanikwa.
Bwana we. Mna yenyewe tulitupia upande wa pili kule.
Sawa. Na dada yule anasema ni haki ya msingi, lakini mazingira pale pale magereza hayaruhusu.
Tuitupe.
Polisi wasema wenye nia ya kufanya mikutano leteni taarifa tena.
Ndio.
Na chama chenu cha ubwabwa leta taarifa.
Sawa.
Tunakuja nayo kitovu cha hoja.
Mbunge atoa msaada wa madawati, habari iko hapo.
Msaada.
Hivi mbunge akitoa inakuwa ni msaada? Habari nyingine, serikali yatakiwa kuongeza elimu ya malaria.
Ni msaada kwa mbunge.
Kama amechukua kwenye mfuko, wewe ni kujua kwamba ni zake, ni za mshahara.
Sio jukumu. Ile za mfuko wa jimbo. Huwa wanasema sasa kwamba ni mfuko wa jimbo. Sasa ametoa simenti mifuko kadhaa.
Kisa cha mtoto wa Pemba aliyegundulika na leukemia. Huyu ni ugonjwa eh?
Yeah. Leukemia ugonjwa.
Watu 24 wajeruhiwa Urusi kufuatia mashambulizi ya Ukraine. Hii ni habari ya kimataifa. Majira wanaandika hayo siku ya leo.
Tunaweka ukomo pia kurasa za magazeti, tunarudi punde. Ni Jaramba.
Jaramba. Muda wa kunyoosha viungo, tunayagusa kwa uchache yale yote ya moto moto ya kimichezo. Hili ni Jaramba. Jaramba.